Ni tarehe 16 Simba na Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kila ukiangalia mchezo huo na hizi mechi za ligi za katikati hapa na hizi za kimataifa, mchezo huo Albert, ukiuangalia kuna kitu gani unakiona?
Ni mchezo mgumu. Dabi siku zote huwa ni ngumu sana. Michezo hii ya mwisho imetupa picha. Kocha wa Simba jana kafanyia tu surprise kikosi alichokipanga, lakini bado kimepata matokeo. Ndugu zetu wa Mbeya, wa Mbarali, Mbeya, si Makambako wapi, watusamee kwa sababu kuna waliotegemea kuona kina Chama, kina Inonga, wakina Fili wangewaona, wangeona kina Kanute, kina nani, hawakuwaona, akina Saido hawakuonekana uwanjani, lakini ni kutokana na tuna kwamba na mechi tafu ambazo ziko mbele yetu. Tuna mechi ya dabi tarehe 16 na mechi ya Wydad ya klabu bingwa. Kwa yote kwa yote, kwanza washukuru tumepata ushindi kwenye mechi zetu. Mechi ya dabi ni ngumu. Mechi ya dabi huwa haizungumziwi, lakini kwa kikosi changu nilichokiona kwa matokeo ninayoona ya jana, mimi naamini dabi tarehe 16 tunashinda.
Kwa matokeo yako ulivyoyaona, mnaamini mtashinda. Kupumzisha kwa wachezaji hao kwenye mechi zile hefu ilikuwa ina maana gani? Kwamba mnapumzisha kwa sababu ya mechi ya watani zenu mbele, ama walikuwa na majeraha ama vipi?
Ni mfumo wa kocha. Lazima una kama Manula ni kwa majeruhi aliumia, Inonga aliumia, Chama hakuwa katika mfumo wa kucheza mechi ya jana, Saido hakuwa katika mfumo. Kwa hiyo nafikiri mfumo tu wa kocha ambao aliupanga yeye kama yeye kwamba nikienda Mbarali kwa sababu nataka cheke nipate matokeo, nitaingiza timu hii ili hao niwape nafasi ya kupumzika na hao ambao walikuwa majeruhi wapumzike waweze kupona vizuri ili wakiingia kwenye mechi ya tarehe 16 wawe fiti. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kocha alikifanya. Na alijaribu kuweka wachezaji ambao hata hawajacheza. Umeona kama Saido alikuwa kaumia muda mrefu, alikuwa yuko kwenye majeraha makubwa sana. Lakini jana alimpanga. Lakini yote kwa yote baada ya dakika 20 nafikiri aliamua kumtoa. Baada ya kuona kwamba fitness yake haiko sawa, akamuingiza Kapama. Hatukuzoea kumuona mtu kama Mwenda anaanza mwanzo mwisho dakika 90, Gadiel Michael mwanzo mwisho dakika 90, umeona mbele kule kaanza Kiombo jana, akatoka akaingia Boko, umeona wachezaji ambao hatukutegemea kuanza lakini walianza na bado timu ilipata matokeo. Ndio ukitaka kujua kwamba ukubwa wa Simba uko hapo. Yaani Simba ni kubwa sana kwamba haiangalii mchezaji gani. Jana angalia Manula, hakuna Manula, hakuna Inonga, hakuna Kanute, hakuna Fili, hakuna Saido, hakuna Beno na bado timu ilipata matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote Simba wamejipanga vizuri, tumejipanga vizuri na mechi ya tarehe 16 ya dabi sizungumzii sana, lakini naiamini kwamba timu yangu itafanya vizuri na bado tutapata matokeo mazuri.
Unaamini timu yako itafanya vizuri, mtapata matokeo mazuri. Wengi wakiangalia Yanga wanaamini ya kwamba Yanga wana squad nzuri kuliko Simba. Kwa siku hizi za karibuni tokea msimu ulivyoanza. Wachezaji wana spiriti kubwa, lakini wana hali kubwa kutokana na matokeo ambayo wameyapata hivi karibuni na mpaka sasa hivi wanaongoza ligi. Lakini pia klabu bingwa katika kombe la shirikisho wameongoza kwenye grupu lao. Wapo ambao wanakuambia Yanga iko vizuri. Kwa hiyo Simba kwenye mchezo huo anaingia kama dhaifu, yani kama anaingia kama mtu ambaye hajiamini vizuri. Mashabiki wengi pia wa Simba kama hawajiamini vizuri kwenye mchezo huo.
Kuna shabiki ya Simba anaingia kinyonge kwenye mechi ya dabi. Mechi ya dabi sisi kwa tunaelewa vizuri. Kwa sababu kwanza sisi ndio wenyeji, Sisi ndio wenyeji safari hii. Wenyeji wenyewe msimu wa mwanzo wa msimu ndio kwa wenyeji. Sisi ndio wenyeji safari hii, uwanja tunaomiliki sisi hapa. Umeona? Mashindano yaliyopita ya kusema kwamba Yanga wako vizuri, sikatai. Yanga wana kikosi kikubwa, wana wachezaji wazuri, timu yao unaona hata wanavyoongea uwanjani wachezaji wana speed kubwa ya uchezaji, wana benchi la ufundi naona zuri benchi lao, wanamwamini sana Nabi, kuna kaze. Hata ukiangalia sabu zao ziko vizuri, lakini kwenye mechi ya dabi lazima wapasuke. Mechi ya dabi lazima wapasuke. Kwanza sisi tunashiriki mashindano makubwa. Sisi kwenye Champion League, wao wapo kwenye shirikisho. Kwa hiyo kuongoza kwenye shirikisho mashindano ya Ruza mimi sioni kama ni ajabu sana. Ni kitu cha kawaida. Hata sisi tuliongoza. Sasa sisi tuliongoza kwenye Champion League. Sawa? Tukiomba kwenye timu kuna Al Ahly, kuna AS Vita, kuna Zamalek, alafu tuko sisi. Sawa, zilikuwa timu nne. Sawa bana?
Lakini wanakwambia ile ni historia, ile imesha
Sio historia ndio nakuelekeza na niko ile Champion League. Sisi tuongoza kwa point 13, anayetufuata point 9. Umeona? Kwa hiyo swala la kuongoza kwenye makundi inategemea na jinsi gani mmeingia kwenye mechi ambazo mmecheza. Yanga amekutana na timu dhaifu sana.
Wamekutana na timu dhaifu sana kwenye mashindano yao. Sioni ajabu hata akifika nusu finali, hata akichukua kombe mimi sioni ajabu kwa sababu wamekutana na timu dhaifu. Yaani timu Sasa kuna timu gani, timu ambazo zinategemewa kwenye kuchukua ubingwa labda TP Mazembe na Monastir.
Alberto. Mbona kama mmekubali mapema hivi?
Hakuna.
Yanga inafika mbali.
Ukiangalia timu unazokutana nazo, aina ya timu unazokutana nazo ni timu mbovu. Ni timu mbovu, sio timu zile ambazo unazofikiria kwamba ni timu kubwa, ni timu mbovu. Kwa hiyo yote kwa yote wakifika nusu finali wachukue kombe ni wao.
Lakini unavyoiona tarehe 16 katika hao wachezaji wawili Baleke na Mayele, unaona nani ambaye ataiamua hiyo mechi? Nani ambaye atashine kwenye mchezo huo?
Mimi kwangu mimi nitakwambia Baleke ataamua mechi.
Ongea ile kiuba nani?
Mimi kwangu mimi nasema Baleke ataamua mechi.
Kwa nini?
Tunaona jinsi alivyo perform kwenye hizi mechi zake zote. Yaani kwamba ana wastani mzuri wa kufunga magoli kila mechi na sio goli moja. Anafunga goli mbili tatu, goli mbili tatu. Kwa hiyo unaangalia ile performance yake ya hizi mechi zilizopita, alafu unamwangalia Mayele performance yake ya mechi zake zilizopita. Unaona kwa kiwango cha Baleke ni kikubwa tofauti na Mayele. Kwa sababu unafikiri nani ataamua mechi? Baleke ataamua mechi. Tena mapema tu unaona wasipomwangalia vizuri Baleke atatoka na mpira kwenye mechi hii ya kesho kutwa. Wakiamua kucheza mpira ule vurugu vurugu sana labda atatoka goli mbili. Lakini wakisema wacheze mpira wa kawaida, cheze mpira, Baleke anatoka na mpira.
Baleke anaondoka na mpira.